Jacob Mogoa, mtangazaji ambaye amefana katika tasnia ya utangazaji kwa miaka zaidi ya 20, ana sauti ya dhahabu.
Kilicharazwa mwaka 1993
Sauti yake ndiyo kazi yake.
ni kibao ambacho rafiki yangu mmoja
Sauti yake ndiyo maisha yake.
hanenepi anakipenda sana.
Sauti yake ndiyo nyenzo yake ya kujitegea uchumi.
Na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa. Jacob Mogoa ni jamaa ambaye ni mpole, mcheshi, lakini alizaliwa Mombasa kule. Mahali ambapo nimelelewa katika mazingira ya mitaa duni, lakini Mombasa mjini pale, lakini ni mitaa duni. So unapata kwamba mtu anasema huyu anazaliwa Mombasa hakupata shida. Kaka, mitaa duni atachoa mna.
Mogoa anasimulia alivyoanza kukaa na wakubwa wake kwa imani kuwa palipo wazee hapaharibiki neno.
So nikiwa mdogo mara nilikuwa napenda kukaa na wazee wazee, nasikiza, unajua wazee walikuwa wanapenda maredio sana. Unapata mzee amekaa na redio zile za Sanyo nini kipindi hicho. Sasa nakaa na wale wazee wananipatia wosia wosia kidogo kidogo pale. Sasa mimi nikaanza kuwaiga baadhi ya watangazaji. Nikaanza kufuatilia sana sana wale watangazaji wa redio, na kuna wale walikuwa wananivutia. Sasa nilikuwa kila mara najaribu kuangalia, je, huyu mbona anatangaza hivi? Lakini kuja kuangalia baadaye unaona kwamba wote walikuwa na staili yao tofauti tofauti. Mwingine labda akifanya kipindi labda cha Mambo Leo ana staili yake. Kuna mwingine akisoma taarifa habari ana staili yake. Temo, kuna wale mpaka wa Presidential Press Service wale kina marehemu Salim Mohamed ambaye ametuacha hivi juzi. Pia alikuwa na staili yake. Kina Njuguna Gateo walikuwa na staili yao. Sasa unajaribu kuona wewe utafiti wapi.
Ndoto yake ya kwanza ilikuwa kuwa mhandisi wa kemikali. Ilikuwaje akaingia kuwa mwanahabari na alipitia changamoto zipi?
Ilikuwa nifanye chemical engineering, lakini baadaye nikapata barua ya Kenya Institute of Mass Communication. Ilikuwa ni ngumu kupata barua pale sasa hivi. Nikasema bwana amenikumbuka bana. Sasa nikajua labda ni zile baraka za wazee na wale waliokuwa karibu na wao wamekuzingira, marafiki na kila mtu. Kilicharazwa mwaka 1993. Kuna wakati ambao nilikuwa nalala pale Uhuru Park. Haya, wakati watu wamefunga shule, unalala pale, unapangusia watu magari, vioo, upate kitu kidogo cha ndio nakimbia kule KMC. Lakini KMC pia pale ilikuwa ni shida. Ilifika mahali nikazungumza na mwenzangu ambaye alikuwa kidogo alikuwa anajiweza, Tuva yule. Kwa siku hizo mbili Tuva walikuwa tulikuwa tuna urafiki wa karibu sana, akanisaidia na kitanda. Ni kibao ambacho rafiki yangu mmoja hata ale nini hanenepi, anakipenda sana. Lakini uzuri nilikuwa nishaanza mazingira ya ujanja wa Nairobi. So anazungumza na mtu akaniambia kwamba kuna jamaa pale KMC alikuwa na kioski. Sasa alikuwa anaingia pale ndani na kwa kioski, naambia acha nikuchungie kioski. Sasa alikuwa na mboga na kila kitu, namsaidia kufunga, alafu ndani kuna bench. Napiga usingizi mpaka asubuhi na siku inapita.
Kufikia sasa, Jacob Mogoa amekuwa mtangazaji katika viwango vya juu kwa zaidi ya miongo miwili tangu alipoanza kusoma habari katika kituo cha habari cha Family Media na kuingia kituo cha habari cha KBC.
KBC ilikuwa ni mwaka wa 2002. Mwaka 2001 ndio nilikuwa nimetoka Family.
Sasa hivi Jacob Mogoa ni mtangazaji katika kituo cha Radio China Kimataifa ambapo anasoma habari, mwenyeji wa vipindi na kadhalika. Kazini ni mcheshi na anapenda kutangamana vema na wenzake.
Ni mtu ambaye kwamba wakati nikiingia Radio China ndo walikuwa ndo vigogo ambao walikuwa tayari wako hapa. Alinishika mkono na kuniongoza popote ambapo kwamba nilikuwa na shida na hapo, na sasa hivi ni rafiki yangu mkubwa sana.
Je, siri ya kuwa mtangazaji mkubwa mwenye ufuasi mkubwa zaidi ya miaka 20 ni gani?
Siri moja kabisa ningependa kukufahamisha ni kwamba microphone kama hii inaweza kujenga na kukumaliza pia.
Unajua, wakati unajulikana na watu wengi huko nje, utasumbuliwa na watu wengi, utasumbuliwa na wanawake, utasumbuliwa vile vile pia na mashabiki pia wanakuhitaji. Starehe, wanawake pia, wanawake wanakupigia simu kila mahali, wanakuambia wanakupenda na waja kuona. Sasa lazima kwamba unajiwekea discipline yako mwenyewe.
Kwenda mbele katika safari yake akiwa kileleni mwa utangazaji, Mogoa ana mpango upi?
Ningependa pia nijumuishe vijana wengi zaidi na wasaidie ili waweze kufanikiwa vile. Maanake sasa hii nikitoka, nataka vijana wengine pia wawe kuna Mogoa mwingine tena bora kuliko Mogoa wewe.
Asante sana kwa kuwa nasi. Tukimaliza nayo nyimbo Ndaya ndani ya TPOK Jazz. Shukran sana kwa kutazama Sauti ya Dhahabu. Tumekwisha pata nyimbo maridadi, tumepata mazungumzo maridadi. Hadi siku nyingine. Kazi hii inataka uvumilivu. Ukishavumilia basi mambo yanakwenda vizuri kabisa, na ukiwa na maadili mambo yanakuwa shega zaidi. Nikiripotia Sauti ya Dhahabu, mimi ni Laban Shaban.